Sasa lichi. Tunawasiliana sio?
Kidogo kidogo.
Kazi ya
Kweli katika sehemu.
Jambo mwanangu, sajili watu wanaoeleweka. Nipo safari, nilikuwa na airport ya Dar es Salaam na sasa nimefika kunaomba sajili watu.
Wanaeleweka.
Unamliza sana mwanangu mwenye miaka 12.
Mwaka huu hatolia.
Unamliza sana mtoto wangu.
Mwaka huu hatolia.
Yaani anakuwa hawezi kulala, hawezi kula chakula kitoka kule, kucheza kwenye Simba na timu yote akifungwa. Akirudi nyumbani mtoto wangu anaitwa Obama. Hawezi kula.
Mwaka huu atalala vizuri.
Naomba tulale vizuri. Naomba tu. Sawa. Haya, kwa elimu jamani.
Niambie mzee wa kazi.
Heshima yako baba. Baya bwana hiyo. Wewe.
Maelekezo kwenye gari
Hapo penye yeye penye kinki. Mamunga tu baba.
Kuna wanasimba huwa wanajisikia raha kwenda sehemu hiyo ama kukutana na watu wa eneo hilo, na hasa sehemu ikiwa ni kwa mara ya kwanza, maanake nafahamu shauku ya watu inakuwa kubwa. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa mno hii leo kuja hapa Songwe, na ninaamini kabisa tutakuwa na wakati mzuri pamoja. Nitakuwa hapa kwa siku mbili kuhakikisha kwamba tunawafikia wanasimba wote. Sisi sera yetu ni kwamba kila mwanasimba ana hadhi sawa na mwanasimba mwingine bila kujalisha yuko eneo gani. Kwa hiyo nitakuwa hapa kwa ziara ya siku mbili kuhakikisha kwamba tunafungua matawi, tunakutana na wanasimba na ninawapa taarifa wanasongwe kuhusiana na timu yao ya Simba Sports Club, maendeleo ya timu yao na mipango ya timu yetu kuelekea msimu unaokuja. Mengi zaidi tutayazungumza kwenye harakati za uzinduzi wa matawi ambazo ndio shughuli kuu imetuleta hapa, na ujio wa kiongozi katika eneo husika ama ujio wangu katika eneo hili la Songwe ni kwenda kuamsha upya ari ya wanasimba. Ipo tumekuwa tukiwaona mara zote wakija katika mechi mbalimbali kutoka Tunduma, kutoka hapa Songwe pamoja na wote wa Mbeya wamekuwa wakiambatana na wenzao kuja kwenye shughuli mbalimbali za Simba, hasa Simba Day pamoja na mechi za kimataifa. Lakini wanapokuja kuwafuata, kwa sababu mara zote wanapokuja manake wanatufuata sisi Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi inatakiwa kuna baadhi ya wakati tunakwenda kuwafuata wao katika maeneo yao. Na kuja huku manake ni kwamba ni kuja kuamsha kwa wale ambao walikuwa wavivu wavivu, wazito wazito, tunakwenda kuwatia moyo, tunakwenda kuwatia moto ili wawe wanajengeka. Kuna wakati mmoja tulipita hapa, tulikuwa tunaelekea Zambia. Tumepita hapa alafu hakukuwa na wanasimba ambao walitoka Tunduma ama Songwe kuungana na sisi kuelekea Zambia. Nikawaeleza wazi kwamba haiwezekani watu watoke Dar es Salaam waende Zambia alafu mtu yuko Tunduma, yuko Songwe, yuko Mbeya hajafanya shughuli hiyo ya kwenda Zambia. Nyie ndio mpo karibu zaidi na Zambia kuliko mtu ambaye ametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo wakanielewa, na siku ile ile ikaondoka haisi kuelekea Zambia. Kwa hiyo ninapokuja katika maeneo haya, lengo kubwa ni kuja kuamsha ile ari ya wanasimba.
Na wenyewe wajione kwamba hii Simba ni mali yao.
Naam. Mimi nikushukuru sana, lakini pia nikupe pole na uchovu na niseme karibu sana mkoa wa Songwe.
Hapana, sijachoka.
Hujachoka?
Sasa hivi nafikiri afya yangu itarudi sasa. Jana sijalala, lakini nilipoongea na semaji asubuhi ya leo angalau huenda, lakini hapo hakuniamini. Nikamwambia sasa hayawi yameshakuwa sasa. Kwa sasa kazi kwao. Kwa hiyo nimefuraha sana sasa, nina furaha kubwa kubwa kubwa. Nataka mwenye shuhudie matawi ambayo sasa Simba tumeshaanzisha mkoa wa Songwe. Ni mengi, nafikiri hata yamaliza. Na itabidi kwa tamaa na shauku atakayoifanya huku anarudi tena.
Vizuri. Alikuwa ni mwenyekiti
Sio mwanachama wa Isangu wa
Konya.
Ikonya, hata kama sio mwanachama ama sio shabiki wa tawi hilo, lakini nichukue nafasi hii kualika wanasimba wote wa mkoa wa Songwe kwa pamoja tukutane katika matawi hayo, twende tukazindue matawi yetu hayo. Na sisi sera yetu ni nguvu moja. Kwa hiyo wewe hata kama ni shabiki wa tawi jingine, lakini hii ni shughuli ya wanasimba wote. Usije ukakaa pembeni ukasema hii ni ya wale tu. Hii ni shughuli ya kila mwana Simba. Kwa hiyo tukutane kwenye matawi hayo, tutakuwa tunahama tawi moja kwenda jingine, na ningependa kuona kwenye kila tawi kunakuwa kuna mwitikio mkubwa, sio tu wa wenye tawi husika, lakini watu wote wenye asili ya Simba. Tukutane kwenye matawi hayo kwa ajili ya kwenda kuzindua. Na huu ni mwanzo tu, tutarejea tena. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, baada ya kuzindua matawi haya matatu, twende aendelea na mchakato huo wa kuwakutanisha wanasimba kutoka sehemu mbalimbali, tuendelee kuzindua matawi. Songwe ni mkoa mpya. Matawi mengi ambayo yako hapa yanafahamika kama ni matawi ya Mbeya. Kwa sasa tunatakiwa kutengeneza matawi ambayo yatakuwa yanafahamika kabisa, haya ni matawi ambayo yanatoka mkoa wa Songwe, na hiyo kazi ilishaanza na sasa tunakwenda kuidumisha na tutaifanya kwa ukubwa zaidi kuhakikisha kwamba mkoa wa Songwe unakuwa ni ngome imara ya Simba Sports Club.
Naam.